Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha sadatu almustami'una alafadil. As'alu llaha kama jama'ana fil khair an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. Namuomba Allah jalla jalaluh kama alivyotukusanya katika kheri, akatukusanye tena kesho katika viwanja vya peponi na hata katika masoko ya peponi, maana na peponi napo kuna masoko kama ya huku, lakini masoko ya peponi hayana tughyan wala hayana usyan wala masala ambayo yanachukiza mbele ya Allah. Masoko ya peponi ni mazuri. Basi Mungu namuomba akatukutanishe katika viwanja vingi vya huko peponi. Katika maisha tunaambiwa la takun layyinan fatu'sar wala takun yabisan fatuksar, usiwe mtu laini sana utakamuliwa, na usiwe mtu mgumu sana utavunjwa. Wakun fi baina dhalika sawaa sabilain, kuwa katika hizi njia mbili kwa pamoja. Kuna wakati unaweza ukawa mwepesi katika mambo na kuna wakati unaweza ukawa mgumu katika mambo, na hii ndo sunna ya maisha. Waliopita wengi katika waliokuwa wacha Mungu walituonesha namna gani waliishi katika hali hizi zote kwa pamoja. Waliishi katika uzito, waliishi katika wepesi, na kitendo hichi kilikuwa kinaonesha namna gani wakijua kuamiliana na watu, kwa sababu msingi wa maisha ni kuamiliana vyema na watu. Yuko bwana mmoja anaitwa Imamu Malik ibn Dinari. Imamu Malik ibn Dinar kharaja dhata yawman fi ahadi min shawari' al-Basra, ametoka katika viunga vya mji wa Basra, anazunguka yaminan wa shimalan, miraran wa tikraran, janubun wa sharq, anazunguka. Ilikuwa ni usiku anafanya mzunguko huo. Kullama yatufu fi al-Basra hatta raa ar-rajul fi at-tariq, ikiwa yupo katika mwendo wake pale Basra, akaonana na mtu njiani anatembea. Falaqiyahu fi dhahrihi, akampata ule bwana nyuma ya mgongo wake. Wa huwa yaqulu, huyu bwana alikuwa anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Falamma iqtaraba minhu, alipomkaribia, faraa anna hadha ar-rajulu anna qatratu al-khamru tasilu min baina shafatayhi faalima annahu sakaran. Akimsogelea akaona matone ya pombe yanateremka katika kinywa chake, akaelewa huyu bwana kalewa huyu. Imamu Malik ibn Dinari akapa akasema, wallahi la utahiranna shafatayhi hatta la takhruja lafdhu aljalalati min baina shafatayhi alayhima qatratu alkhamru najasa, na apa kwa Mungu kumsafisha kinywa chake huyu bwana, kinywa ambacho kimenajisika kutokamana na matone au kutokamana na mvinyo aliyokunywa, ili hili neno la Allah au la ilaha illa Allah lisitoke katika kinywa hichi kilichonajisika. Imamu Malik kweli fadhahaba au fakharaja, akaondoka pale, wajaa bilmaa, akaja na maji, thumma ghasala shafataihi, akisha akaukosha ule mdomo wa yule mlevi, wadhahaba. Lakini kabla kuondoka Imamu Malik ibn Dinar faqala lillah, akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi hdihi ilaik, e Mwenyezi Mungu huyu bwana muongoze kwake. Allahumma hdihi ilaik, muongoze kwako huyu bwana. Allahumma hdihi ilaika, e Allah muongoze kwako. Kisha Imamu Malik fadhahaba liyanama, kaondoka pale kwa lengo la kwenda kulala. Falamma nama, akiwa yupo usingizini mwake, wastaghraqa fi naumihi, akiwa katulizana katika usingizi wake, yupo katika deep dream. Faraa, akaona anna rajulun, mtu yasihu qailan, kwa sauti kubwa anasema makelele au anatoa sauti kubwa akimwambia yule Imamu Malik, Ya imam, ghasalta famahu liajlina fataharna qalbahu liajlik, ewe imam, yule bwana umeukosha mdomo wake kwa sababu yetu sisi, na sisi tumeusafisha moyo wake sasa kwa sababu yako wewe. Wastaiqadha alimamu min naumihi, Imamu Malik ibn Dinari akaamka kutoka usingizini mwake, qubailu adhanu alfajr, amepata adhana ya alfajiri imemwambulia. Kwa hiyo akatoka kuelekea zake msikitini. Kaadatihi linnasi imama, kama kawaida yake kwamba imamu mbele za watu yeye ndio imamu msalishaji. Akiwa yupo katika sala, falamma qadha salatihi, alipomaliza kusali, fadakhala arrajulu qubailu alqibla, kuna mtu akatoka akaingia zake mpaka maeneo ya qibla. Imamu Malik alikuwa akatoka kidogo katika sehemu ile ya qibla, kikiwa kibla kitupu, kaja mtu kakaa pale mbele. Yule mtu akawa anasema, Allahumma, e Mola wangu, ana waqifun bibabika lialudha bijanabik fala tatrudni min rihabika aqabilta taubati fauhannia nafsi am radadtaha alayya fauazziya nafsi. Nimesimama mlangoni mwako ewe Allah, nipo hapa kwa ajili ya kutaka kujua ulikubali toba yangu niliyoifanya jana au uliikataa ili niweze kuirejesha nafsi yangu izza yake kwa ajili ya kukutaka msamaha tena. Waqtaraba al-Imamu Malik minhu, Imamu Malik akamsogelea, watafarasa wajhuhu, akamgundua ni yule bwana aliyekuwa mlevi. Akamwambia, anta, ni wewe kumbe. Akamsogelea vizuri akamwambia, man anta ya sheikhu, kwani wewe hasa ni nani? Hebu nieleze wewe hasa ni mtu aina gani? Akamwambia, ana alladhi ghasalta fami bil amsi, mimi ndo yule uliokosha mdomo wake jana, ndo mimi. Akamwambia, kaifa haluk, hali yako ipoje? Akamwambia, inna alladhi hadani qad akhbaraka bihali minni wa anta naimun, ambaye kaniongoza mimi ameshakupa habari ya hali yangu wakati wewe umelala Imam. Wakati umelala Allah kakupa habari zangu, kwa hiyo ndo mimi yule mtu. Subhanallah. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-nadhirun wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Nyoyo zilizomtambua Mwenyezi Mungu wallahi zina macho, ta'malul qulub, zinafanya kazi nyoyo zao kwa kuona ya mbali. Mtume anasema ittaqu firasata almu'min, ogopeni sana uoni wa mu'mini, fa innahum yara binurillah, wanaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia inna alladhi hadani kad akhbaraka bihali minni inna hadhihi alqawl kasilki alqulubi idha adaat idha ashraqat idha istanarat idha ashraqat idha adaat. Ni kauli safi kabisa, subhanallah. Famadha qala al-Imam Malik ibn Dinar? Imam Malik akasema nini kumwambia yule bwana? Akainua mikono yake akasema, subhanak subhanaka Allahumma, utakasifu uko kwako ewe Mwenyezi Mungu. Qatratun min faidhi judika tamla'u al-ardu riya wa nadratun bi'aini ridaka taj'alu al-kafira waliya. Wallahi, tone tu lile la pombe lililoteremka katika kinywa chake na kumsafisha huyu bwana limebadilisha ubaya wake, ukafiri alionao. Mwenyezi Mungu amemchukua akamfanya kuwa ni walii wake. Wallahi la adhim, la takun yabisan fatuksar wala takun layyinan fatu'sar wa kun baina dhalika sawaa sabilain. Usiwe mgumu utavunjwa, usiwe mwepesi utakamuliwa, kuwa katika njia zote mbili. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.